Naam, asante sana ndugu msikilizaji wa Baraka1 TV kwa wote ambao wanakuwa kusikia matangazo yetu. Ili kwa kwanza kupata hizi habari tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook na TikTok, unaweza kulike na kufollow na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Bwana, leo tuko wote tena ikiwa ni saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 Afrika ya Mashariki. Nashukuru sana kuona jinsi people iko nazidi kuelewa na kuanza kuwa na shauku kubwa juu ya operation Tusaidia Mzalendo. Lakini tutakwenda kuzungumza kuhusiana na namna ya Wanyarwanda wamoja jinsi wanapingana kabisa na swala la uvamizi la Rwanda nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So wanajaribu kuwashauri wenzao waweze kuachana na mpango wao ambao wako wanafanya kwa nia ya kusema kwamba kutengeneza amani na pia kutaka serikali kuweza kuchukua mameziri zenye ziko nguvu. No, serikali isikae kizembe kizembe tu hivi kilelelele mama hivi, hapana. Inabidi serikali iweze kuwa na misimamo yenye iko nguvu juu ya kulinda taifa pamoja na watu wake. So hilo ndio tutakwenda kudiscuss. Na operation yetu Saidia Mzalendo, ndugu zangu, bado iko inaendelea. Hii operation kama jinsi mnavyojua tunaizungumza kila siku katika kila kipindi. Lengo letu la hii operation ni sisi jamani, tukusanye chakula tuwe tunawapelekea wazalendo. Yaani sio mambo ya kama ni mambo ya kujificha, hapana. Sisi tunapigana we chini juu, tunakusanya we, tunapata machakula zetu za kudumu, tunapata vitu vya muhimu, matani matani ya maunga, ya michele, ya vitu gani, ya maharage, mafuta, tunakwenda kule tunamwagia wazalendo ili waendeleze harakati za kupambana. Sisi huku tunaendeleza kusema kwenye microphone, watu mnatusikiliza, mnakuja mna support ili tuweze kwenda mbele. Sisi hatufanyi kwamba oh, Saidia Baraka1 TV tununue drone, sisi tununue kamera. Hii ni kwa ajili ya kwenda kusaidia ndugu zetu ambao wako na pambana. Kama itafikia hiyo wakati kwamba B1 TV tunahitaji hivi, kwa hiyo hiyo itafika ni wakati mwingine. Mimi kwa sasa hivi tuko vizuri, kwa hiyo lengo letu kubwa ni operation Saidia Mzalendo. Kwa hiyo tunahitaji wote, unaona, wote tuko wengi, tuko wengi. Sasa hivi tunaelekea K31. Unaona? K31, yani watu 31,000 ambao wako wanasikiza Baraka1 TV kote duniani. Marekani kule ndo msiseme mko wengi. Unaona? Kongo ndo usiseme wengi, Madagascar wengi, wapi Sudan, Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, sehemu zote duniani tuko tunasikika vizuri sana. Kwa hiyo tushikane mkono kwa mkono ili tuweze kwenda mbele zaidi. So nafikiri unaweza kutumia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa screen. Ukitumia hizo namba unaniandikia, ukiniandikia ndo tunapeana jinsi ya kuweza kuchangia kokote ambako huko unapatikana. So twende hivi kwa pamoja na ili tuweze kwenda sawa. Moja kwa moja ni kupe kwanza usikilize hii, alafu nitakuja kuizungumza baadaye.
M23 ina plan ya kuunganisha jeshi la Nord Kivu na Sud Kivu. Wandugu, adui Kagame anataka kukamata uwanja wa ndege wa Bukavu, huyu uwanja wa ndege wa Kavumu au uwanja wa ndege wa Minembwe. Ndugu wazalendo mliopo Bukavu na Uvira, ndugu wazalendo mliopo mazingira ya Goma, Lubero na kadhalika, muwe makini, musiseme adui anataka kukamata Goma, kumbe mbinu ya kijeshi kwa operation kubwa ikakamatwa Bukavu au Uvira. Inawezekana kuna sehemu inaweza kukamatwa kivita na kuna sehemu inaweza kukamatwa kwenye operation. Mfano mmoja, makomando wa Israeli waliwahi kukamata uwanja wa ndege wa Entebbe Kampala, Uganda, ndani ya Operation Red Seal Entebbe iliyofanywa na makomando wa Israeli kukomboa matekwa wao waliokuwa wametekwa na Alhaji Idi Amin Dada.
Vita ni mbinu, vita ni eneo, adui anafatwa. Kwa hiyo unaweza kwenda kuhangalia Goma sana, macho asiishie Goma wa ndugu. Adui amevamia Kongo. Mkumbuke wakati tulikuwa tunapigana, bado nilikuwa kwenye hizo vita za Hima Empire za ujinga, nikiwa mwanajeshi wa Kagame. Nilikuwa kwenye wanajeshi watano wa kwanza wa kuongoza ile vita. Sawa. Mkumbuke tulivyokuwa tunakamata vile. Tulianza kukamata Kitona Goma tukiwa hatujaikamata vizuri. Mkumbuke. Sawa. Kwa hiyo sasa tulikamata Kitona Bukavu tukiwa wala hatujafika. Kwa hiyo huyu hadui mbinu anazozitumia za Marekani na Mwisraeli ni mbinu nyingi. Nawakumbusha mulinde Goma vizuri sana. Aitwa Jenerali Majoro Mugisha Frank. Kwa ushauri inayopenda kutoa, tunashirikiana kupeana renseignement. Napatikana kwenye namba yangu ya simu alama ya kujumulisha 255 745 8 3 49 4 mwisho. Tukisema neno AFC M23 ni muungano wa makundi ya magaidi yanayosaidiwa na Kagame na Museveni kwa faida za bebero. Kama Koloneli Makanika yuko pale, Red Tabara iko pale, wanaweza hata kufanya dogging, kupasua. Muhangalie kuna kilomita ngapi hadui haweza kachomoka Rwanda kaenda usika kafika, au akachomoka Rwanda akaenda mchana, kama hajafika napoenda akajificha kwenye pori fulani, au akajificha kwenye manyumba ya watu fulani, kesha akaenda akafika. Mujaribu kuhangalia iwezekanavyo Makanika sipate nguvu pale Minembwe. Ndugu wazalendo, ndugu FARDC, Makanika na waomba asipate nguvu Minembwe. Red Tabara isipate nguvu pale ilipo. Mnaona hadui ni mdogo, lakini hakuna hadui mdogo. Naweza kufanya mbinu. Hawa vijana wetu wa Kitusi naona hawana akili. Wangekuwa na akili walivyoanza kufa hovyo hovyo bure. RDF hakili hazimo. Jeshi la Kagame naliongoza kama la Adolf Hitler. Hitler alikuwa anafanya commanding, mbele ni mbele, ukijaribu kubishi anakuua. Na Kagame ndivyo anawaleta kwa nguvu, kwa kuwalazimisha. Hao wanaokuja kufia Kongo wanajua kwamba tutakufa, tutashindwa. Wanyarwanda wengi wana akili timamu, lakini haweza kawa na akili ukaona kwamba utashinda Kongo. Mkongomana anatuzidi kila kitu. Kongomana anatuzidi eneo, vita ni eneo. Kongomana anatuzidi sababu, vita ni sababu. Kongomana anatuzidi uwezo wa raia wengi, anatuzidi utajiri, anatuzidi ushirikiano. Kwa hiyo Wanyarwanda wanalitambua hilo, lakini kwa Kagame ni commanding and control, ni maelekezo, sio sheria. Akisema mwende kule basi, hakuna anayeweza kugoma. Nachokuambia sasa, wandugu zanguni, muwe makini. Adui anataka kukamata Bukavu na Uvira kabla ya Goma, na atangaze barakanisation. Goma itapigwa moto ikiwa ya mwisho. Pia Tshisekedi alitufanyia vibaya au vizuri kwa upande wake wa kisiasa. Nawajulisha kwamba vita na siasa ni vitu viwili tofauti. Mwanasiasa, siasa ni mchezo, anakuwa na adversary. Vita tunakuwa na adui sisi kijeshi.
Vita tunaipigania sehemu ambaye tusingepigania hapo hapo. Adui anafatwa, tungepashwa kuipigania Rwanda. Hebu chukua hizo deployment zote, na maanisha hizo kambi za kijeshi za kizalendo zote zivushe Rwanda, wapeane distance kama hizo hizo, wampe moto Kagame. Si kama Rwanda wameshaimaliza. Ukichukua kama vile kundi la wazalendo fulani, mwende kule, kundi la wazalendo mwende kwenye ule mlima, mwende kwenye ule mlima, si tayari Rwanda ameshaizunguka. Huo moto nayo wakia Kongo ingekuwa na wakia Rwanda, vita ingekuwa imeshaisha. Dawa ya kumaliza hii vita ni kumfuata hadui. Tunasema kila siku hadui tumemshinda, tumemshinda, lakini muzalendo na FARDC hamujashinda hadui. Sema hadui munampiga moto, munamuua, kisha munasababisha fanye withdrawal. Repli tactique. Kushindwa kwa hadui ni kuweka chini. Kushindwa kwa hadui ni kukamata eneo zake. Eneo mnazozikamata zote Wakongomani, munarudisha eneo zenu, hamujawahi kukamata hata eneo moja la hadui. Munasema kwamba hadui tumekamata eneo yake. Hadui hana eneo Kongo. M23 haina eneo Kongo, RDF haina eneo Kongo. Maana yake nyinyi Wakongomani munarudisha eneo lenu waliokuwa wamewanyang'anya kwenye mikono yenu. Kwa hiyo ili ushinde vita, vita ni eneo, ni mpaka ukamate eneo ya adui. Kuua watu wengi haimaanishi kushinda. Napenda kuwapa mfano, Marekani iliua watu wengi Vietnam, lakini Vietnam ilishinda Marekani. Mohamed Friday, Delta Force, bataliani ya Marekani inaitwa Delta Force, mwaka wa 92, 1992, Somalia Mogadisho, Delta Force iliingia kule kaua wa Somali wengi, lakini wa Somali waliipiga na wakaishinda. Kwa hiyo sasa, ili vita uwe mwepesi wa kuishinda ni kumfuata hadui alipo. Tulimshauri Tshisekedi, tuamurishe tuvuke tuende kupiga Kagame, tukuonyeshe Rwanda miezi mitatu tukuonyeshe. Nilimuomba Tshisekedi mimi niongoze hiyo vita, mimi Jenerali Major Mugisha Frank. Hajanipa majibu. Nilimwandikia, niliongea, nilijaribu kufikisha ujumbe ndani ya presidency. Kumbuke nileta, sijapewa majibu na leta ya Kongo. Pia tukamuomba kwamba tutengenezee M24 M24, hadui amemwaga mboga tumwage ugali. Na maanisha tusingeitwa M24, lakini tungetengeneza chama cha nguvu cha kupiga Kagame, ili sionekane kwamba ni leta ya Kongo. No, leta ya Kongo na yenyewe ianze kusema sisi sio sisi tunayowasaidia wakina General Frank. Hapana, iseme wale hatuwajui ni Wanyarwanda, mna visa vyenu nyinyi, si ndugu. Bora Kagame yeye anasema kwamba M23 ni Wakongomani na Tshisekedi akasema si Wakongomani, mara nyingine akasema ni Wakongomani, lakini sisi ni Wanyarwanda. Kagame hawezi akatukana. Tukisema hivi, Tshisekedi akisema hao ni Wanyarwanda wa kwako, Kagame hana cha kusema tofauti na kukubali tunavyotaka. Mimi na sifa zote za kupiga Kagame. Sifa namba moja, Wanyarwanda wanahitaji mabadiliko na wananipenda. Mimi ni Mnyarwanda kamili nayotaka amani na salama na mzunguko wa nchi ya Rwanda, na heshimu mipaka sana tena sana, na nimehapa mipaka ilivyo ni vile vile ya wakoloni ndiyo naikubali ile ile, mengine ni propaganda na uchonganishi. Pia nina uzoefu wa jeshi. Nimejiunga na jeshi tarehe 6 mwezi wa pili 1992. Nilichukua mafunzo ya kijeshi ya Kinyarwanda, mafunzo ya kijeshi ya Uganda, Mafunzo ya kijeshi ya Ethiopia, mafunzo ya kijeshi ya Eritrea, mafunzo ya kijeshi ya Urusi, mafunzo ya kijeshi ya Marekani, mafunzo ya kijeshi ya Korea Kusini, mafunzo ya kijeshi ya Cuba, mafunzo ya kijeshi ya Filipine, mafunzo ya kijeshi ya Sri Lanka, mafunzo ya kijeshi Israeli, mafunzo ya kijeshi Urusi, mafunzo ya kijeshi Royal Military Academy Uingereza. Nina vigezo na masharti vyote, ni officier general, senior officer. Sawa, nahitaji mabadiliko, naendana na wananchi wa Rwanda wanahitaji nini? Ni amani na salama. Sisapoti chokochoko zinazosababishwa na umasikini. Sisapoti chokochoko za faida za mzungu. Wandugu, nimesoma, nina degree, nimeitoa Montreal International University Canada. Nina masters, nimesoma, nina maîtrise. Kama ni elimu ninayo, nimesoma pia Rwanda International University, ilikuwa inaitwa ile Butare kule. Kwa hiyo sasa mambo yote niko imara, niko sawa, nimesimama imara. Kama ni uwezo ninao, kama ni nguvu ninazo, kama ni vijana wapo, kama ni wanasiasa wapo, kama ni Wanyarwanda wananitaka. Mimi ni kandida presida wa Rwanda, ni mwaminifu kitaifa na kimataifa. Hadi sasa nafanya kwenye mashirika ya kupeleka marefugee nchi ya tatu, ikiwemo pia Amerika, Canada, Australia, Sweden, Denmark, Finland, Philippines, Uingereza, Ufaransa na Belgium. Pote hapo uwezo ninao wa handaki, uwezo ninao kwenye froti, uwezo ninao kwenye ofisi. Asanteni sana ndugu zangu, naomba kunisapoti, kuniunga mkono tupate mabadiliko. Asante.
Naam, asante sana, karibu tena. Nafikiri umesikiliza hiyo kwa makini. Kwa nini nimekuletea hiyo? Hiyo nimekuletea ili ikupe picha halisi ambayo tuko tunapitia. Mambo ambayo yalikuwa yanasemekana tokea wiki ambayo imepita, wiki mbili zimepita, tokea mwaka jana. Sawa? Inasemekana mipango ya watu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Erezma, nimefurahia sana ile situation ya Goma hapa ambayo tumeizungumzia sana. Angalau unaona autorite wa Goma wanakupigia simu nakwambia, bwana tumesikia hivi na hivi, eske ni sawa? Ndio. Unaona? Kule mnapangilia vipi? Bwana, huku tunapanga mambo yako sawa na mipango yote, wanajeshi sijui vikosi vya ulinzi viko sawa. Walianza kuwa na wasachi watu. No, na matokeo yake tutakuja kuyaona. Kwa hiyo waliweza kukamata jumbe zenu ambazo nyinyi mko mnazituma, ambazo mko mnazizungumza nyinyi ambao mko sehemu za terrain, na sisi tunazitangaza, tunawafikishia, wanaona kweli na wanaifanyia kazi. Na hizi ambazo uko unasikia sasa hivi ambazo umezisikia pia ni vitu ambavyo kweli kweli Wanyarwanda wako wanadanganywa na Paul Kagame. Ni vitu ambavyo kweli kweli mipango yao ambayo wako nayo ni hiyo. Sasa mimi nashangaga wakati mtu unasimama hivi huko unasema hili swala, unasikia wamoja wanakuita kwamba uko tribale, wanakwambia uko na tribalisme mweye, wanakwambia hauko journaliste bo tuseme. Sasa kuwa journaliste ni kuwa hypocrite, ama kutokuwa tribale ni kuwa hypocrite ama vipi? Nataka niwaambie kitu kimoja kwanza. Unaona wale wanaume ambao wanakuwaga saa wako kwenye mitingi ya watu, wako wanasema droit de la femme, eh? Wakina mama wanaongea droit de la femme, ishi na mwanamke hivi 50 50, unajua mwanamke ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Sasa iko kumitingi pale mbele ya babosi yake ma ONG international, iko pale ma OICHA, ma UNICEF, manini manini, Anajifanya kutetea mwanamke sana, mesa iko mwake, réalité yenye yeye na bibi yake wanaishi mle ndani, ile droit de la femme ampatiage. Unaona hypocrisie biko nayo, ile haki yako wewe kama mwanamke, kisa nakwambia sasa 50 50, saa mko kule kuma mikutano ya ba mama na ba papa na ma ONG ndani ya nyumba haikupatiage. Nafikiri mnaelewa nini niko namaanisha. Sasa ile kuishi ile ni kuishi katika utumwa wa kifikra. Huwezi kuniambia mimi kwamba toka pale wewe Mkongomani alafu nikwambie unanibagua. No, c'est normal, niko Congolais. Sie Babembe tuko na desturi ile ya kuambia makabila zingine, unaambia ule nto, huyo talento. Bo, haimaanishi kwamba anakubagua. No, no. Anakuambia kwamba huyu haiko sawa sawa na mie. Donc sio wa kabila yangu, lakini hakubagui. Kwa hiyo inabidi tuwafundishe watu wajue tribalism ni nini. Unaona? Ukiita mtu kwamba huyu sio Munyamulenge, huyu ni Munyarwanda, eske ni tribalism? Pale hujafanya tribalism. Mulenge ni wapi? Si Mulenge ni Bafuliru. Hello. Koma utajiita Munyamulenge wakati Mulenge ni Bafuliru? Uko Munyarwanda. Eske pale kuna niko problem? Lakini utakuta watu ukisema hivi uko tribal, uko tribal. No, tribalism haiko mwile sasa. Sawa bwana. Hata mzungu Marekani, wewe mwenye uko Marekani, uko wapi, uko wapi, uko noire. Sawa? Na ndio maana kule nani Amerika kuko wale ba Black American. Ushasikia anaitwa kwanza Black American. Me ile sio kwamba sema banambagua, no, no, bambagui. Iko black of course, si ni black. Eski sio black? Ndio ni black. Sasa ni black wa Kiamerika pale hujabaguliwa. Lakini si watu weusi juu tuko na ile manani ya kupenda kulomba, ile ya kulomba lomba kuma ONG. Unaona ukisema hivi ONG haitakupa financement, ndio kuta hata mu maraporo za hapo za ma ONG zetu, ma ONG local hapa au ma association au manini, biko na remba ma français hapo, ma raporo za hapo, ma projet za bana remba kama ni juu hivi vya ma pacification, vya nini, vya ma dialogue intercommunautaire, vya nini, unaona bana remba, oh communauté nani Banyamulenge viva au Congo. Si mseme tu les réfugiés rwandais viva au Congo. Mais no, no, usiandike hivyo, hivyo vinasema haitatoka, tu vois? Donc watu biko na akili mwe ya hovyo sana, juu tu ya kutafuta bakwe financer, biko na perdre mpaka dignité yao. Watu wanapoteza mpaka utu, unauzisha utu wako juu ya financement. Kisha ndani yake yeye peke kwanza akureconnaître kwamba wewe uko Congolais. Lakini kisa ataandika pale, wewe unaona anakureconnaître anataka Congolais, mais ndani yake akujua sasa akuwa. Ndio tunaendelea mwile maisha ti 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 miaka na miaka mpaka lini? Ifike wakati tusimame, kila mtu aanze kujijua kwamba mimi niko hivi na huyu yuko hivi. Basi pale hakuna ubaguzi, tunaambiana ukweli. Unaona? Ndio hii maana yangu mimi kuambia kwamba tumesikiliza huu ujumbe wa huyu ndugu yetu. Huyu ni Mnyarwanda. Na wengi wanamjua, wengi wanamsikiaga. Lakini nilipenda nilete ili tuambiane, tuoneshane jinsi tunatakiwa tuwe. Ubu buma ONG busituletee shida. Mbona zamani kabla ya tutakuwa na ima ONG tulikuwa tunaishi hai na watu? Eske tulikuwa tunabaita Banyamulenge? Tunabaita Bangotani. Unaona? Bangotani. Unaona? Yaani watu wa kumilima kule ba réfugiés yani ya Rwanda. Donc tusipoteze sens. Ndio maana mimi mtu akiniambia sema oh uko mbaguzi, na muona ke yeye ndo pumbavu. Na muona yeye ndo mbaguzi, juu haelewi maana ya ubaguzi ni nini. Unaona? Huwezi ambia mtu uko mwanamke aseme unambagua. Mo, si uko mwanamke no? Sasa nakubagua. Ni ubaguzi gani? Uko mwanamke, mimi niko mwanaume. Sasa kuna ubaguzi pale? Donc ni hivyo. Hiyo hapo inaweza kwenda sana. Big up sana kwa wote. Tutakuja kuonana majira ya asubuhi kwa habari za moto. So hiyo hapo imeweza kwenda hivyo na tumeielewa vizuri. Kwa wale ambao wameelewa wameelewa, na kwa wale ambao wana masikio magumu ya kutokuelewa watakuwa pia vile vile hawawezi kuelewa. Lakini kikubwa ni kuendelea kuombea taifa na wote kwa pamoja tuungane kwa ajili ya kusaidia nchi. Vita bado iko inaendelea kwenye axe mbalimbali. Sawa, sehemu mbalimbali ziko zinapiganwa kule. Ngungu ndo balaa, yani Ngungu ni hatari. Moto unazidi kupamba. Waasi magaidi wanataka waje wachukue Ngungu Ili wasécuriser cité yao ya wapi ya Rubaya kule kumakolta kukolta cobalt kukolta, voilà, vitu kama hivyo. So tukutane pia wakati mwingine. Rajabu Akili Kabonga na ni Baraka1 TV. Big up kwa wote ambao mko natizama. Chao chao.